Habari, mimi ni Rachel Robin na hii ni Robin Media. Donald Trump amekuwa na ziara ya siku 2 kule Uingereza, ziara iliyoanza kuanzia tarehe 16 na imemalizika leo tarehe 18. Na Uingereza muhimu sana kwa Marekani na Marekani ni nchi muhimu sana kwa Uingereza. Kwa hiyo hawa watu ni mapatna wakubwa, lakini pia wana historia kwa sababu Uingereza aliitawala Marekani. Sasa basi, kutokana na umuhimu wa kila mmojawapo kwa mwenzie, basi kuna mambo mengi wanategemeana, na ukimwona Trump kanyanyuka kaenda katika nchi fulani, ujue kweli hiyo nchi ina umuhimu sana kwa Marekani. Sera ya Trump ni Amerika kwanza. Kwa hiyo kaenda pale kwa ajili ya maslahi ya Marekani, ndio kilichompeleka pale, na kama nilivyosema, Uingereza ni muhimu sana. Katika grupu langu la WhatsApp nimeielezea umuhimu wa Uingereza kwa Marekani kuanzia katika masuala ya kijasusi, lakini pia kijiografia, Uingereza ilipokaa ina umuhimu kwa Marekani. Marekani huwa anaitumia kwa mambo gani na gani kutokana na ilipokaa kijiografia. Kama mnavyojua, Uingereza ni kisiwa tu kama kilivyo Zanzibar. Kwa hiyo hichi kisiwa kilipokaa kijiografia ni eneo muhimu sana kwa Marekani, lakini pia nikaelezea maeneo ya English Channel na North Sea pale katika bahari pale ambayo ndio iko katika kisiwa kile cha Uingereza na umuhimu gani yale maeneo kwa Marekani. Kwa hiyo nimeongea vingi kwa dakika 20 katika grupu langu la WhatsApp. Sasa hivi tuongelee swala zima la na wale ambao wanataka kujiunga ni shilingi 5,000 tu kwa mwezi, unapata audio za kila siku zenye urefu wa dakika 20 za siasa za kimataifa. Sasa basi, kwa wewe ambaye pengine ungejiuliza juu ya masuala ya Ukraine kama je yameongelewa, Trump kaenda pale kibiashara na hasa hasa masuala ya AI, teknolojia ya AI na nuclear. Huyu jamaa anajaribu kumaliza vita ya Ukraine na muia vigumu, kwa sababu aliyeshika mpini inaonekana ni Putin na hataki vita iishe, kwa sababu ana mtu yote ambaye anazidi kuchukua maeneo hatataka vita iishe. Kwa hiyo sasa kuna mengi ambayo amekuwa akiongea, mojawapo ni kuitisha Urusi kwamba tutaongezeeni vikwazo vya kibiashara au tutaongeza ushuru. Tunafahamu Trump alipoingia madarakani ameziongezea ushuru nchi mbalimbali mpaka nchi za washirika wake akiwemo Mwingereza, na wote wameongezewa ushuru na Trump. Lakini wengi wakashangaa Urusi haijaongezewa ushuru kwa sababu gani? Wengi wanajiuliza. Lakini pia tumemshuhudia Trump akitoa vitisho kwa Putin kwamba nakupa siku kadhaa, nakupa wiki 2, nakupa sijui siku 12, nakupa sijui siku 50. Lakini Putin hizo siku zikiisha, Putin anamaliza hizo siku alizopewa na Trump na hafanyi chochote, na Trump hana cha kumfanya. Sasa watu wanajiuliza kuna nini hapo? Je, Trump anamwogopa Putin? Trump anapenda kuonekana yeye ndio mwenye kauli ya mwisho duniani kwa sababu anasimamia nchi yenye uchumi namba moja duniani. Lakini kila anachokiongea, kila mkwala anaompiga Putin, Putin haufatishi na Trump anakuwa hana la kufanya. Je, Trump anamuogopa Putin? Kwa nini watu wanaulizana hivyo? Kwa sababu hata hivyo tunatambua kabisa kwamba Trump amekuwa akimsifia Putin sana kwamba ni mtu mwenye akili, kiongozi ambaye ni shupavu. Trump amekuwa akimuona Putin kama role model wake, japo kiumri Putin ni mdogo sana kwa Trump. Trump nafikiri na miaka 79, Putin 72, ni mdogo sana kwa Trump, lakini Trump amekuwa akimuona Putin kama role model wake. Kwa watu wanajiuliza, hii ndio sababu ya Trump kushindwa mpaka leo kumwekea Mrusi vikwazo vya kiuchumi? Sasa hivi baada ya magazeti, mitandao ya kijamii na vyombo vya habari mbalimbali kama TV na redio kumdhihaki, asasa vya Kimarekani, kumdhihaki Trump kwamba amekuwa kama joka la kibisa halina makali, amekuwa tu akipiga mikwala na kuipa siku Urusi, matokeo yake siku zinaisha na hafanyi chochote. Sasa Trump amekuja na hii mpya, na yenyewe ni kwamba anaziambia nchi za NATO kwamba ili yeye aiwekee Urusi, hizi ndivyo habari zinavyosema kwamba ili Trump aiwekee Urusi vikwazo au aiongezee ushuru, basi nchi za NATO inahitaji zionyeshe na zenyewe ushirikiano. Kwa hiyo anasema kwamba habari zinasema, anasema kwamba yeye hawezi kuiwekea Urusi vikwazo au kuiongezea ushuru kama nchi za NATO bado zitaendelea kununua mafuta ya Mrusi. Kwa hiyo anataka zenyewe ziache, kisha ndo na yeye ataonyesha sasa mfano Wa kuiongezea Urusi ushuru na vikwazo. Watu wanajiuliza, kweli jamani, kwa nini wewe usiendelee na yako? Mbona tumeona ukiongezea wengine ushuru? Sembuse Putin, kwa nini tu usimwekee kama unavyowekea wengine? Lakini Trump anakwambia na wasubirini nyie, tuwaangalie hawa wanaowasubiri ni wakina nani sasa. Nchi za NATO zimekuwa zikituhumiwa zinanunua mafuta ya Mrusi yani nyuma ya pazia, kinyemela, kwa njia za panya, zimekuwa zikishutumiwa. Kuna shutuma pia hadi Ukraine yenyewe inapata mafuta ya Mrusi kupitia moja ya nchi ya pale Ulaya. Watu wengine wanashutumu mafuta ya Mrusi yanapitia Bulgaria alafu yanaingizwa Ukraine, kwa sababu Ukraine anaendesha vita na mafuta gani? Fikiria, washirika wake wenyewe hawana mafuta, anapata wapi mafuta ya kuendeshea vita? Obvious, lazima achukue mafuta yaliyo karibu. Ikiwa washirika wake tu wanashindwa kumudu kuchukua mafuta ya mbali, wanaamua kurudi kununua mafuta ya Mrusi yule yule wanayegombana naye, na hao washirika wake wana hela. Sembuse Zelensky ambaye hana hela na yuko vitani, vyombo vya vita atavijaza na mafuta gani? Eh? Kwa hiyo watu wanajiongeza, wanasema kuna watu wanashutumu kwamba mafuta yanayotumika Ukraine vitani ndio hayo hayo ya Mrusi. Kwa hiyo Mrusi anazidi kufaidishwa, anazidi kupata hela sana tu, umeona. Lakini sasa tukiachilia hizo tuhuma, tunarudi sasa kwa hao wengine wa NATO ambao wananunua mafuta ya Mrusi. Kuna wasiojulikana, lakini kuna wanaojulikana wazi. Mmojawapo Mturuki. Habari zinasema Mturuki ni namba 3 kwa watu wanaonunua mafuta mengi ya Mrusi. Akianza Mchina, Muhindi, anafuata Mturuki. Mturuki anayanunua anayapeleka wapi? Kuna uwezekano mkubwa au shutuma zinashutumiwa, Mturuki anayanunua na yeye anawauzia wenzie wa Ulaya, wanatowenzie huko Ulaya, wanaenda kuyachukulia pale Uturuki na gesi hivyo hivyo. Kwa hiyo Mrusi anaendelea kupiga hela zake kama kawaida. Lakini pia nani mwingine ananunua? Shutuma ni kwamba Hungary ananunua, Slovakia ananunua. Hungary inaendeshwa na waziri mkuu anaitwa Viktor Orban, ni rafiki mtiifu wa Trump na ni rafiki mtiifu wa Putin. Slovakia inaendeshwa na jamaa yule anaitwa Robert Fico, rafiki mzuri wa Putin, nafikiri pia wanaelewana na Trump na ni marafiki pia wa Erdogan, kiongozi wa Uturuki. Hawa marafiki hawa wanunuzi wakubwa wa mafuta ya Mrusi ni marafiki wa Mrusi, yani wa Putin, na ni marafiki wa Trump. Unategemea wataacha kununua mafuta ya Mrusi? Ni wazi kabisa hawezi kuacha kununua mafuta ya Mrusi kwa sababu yanawapa faida, pia wanaelewana na Putin, pia ni marafiki wa Putin na ni marafiki wa Trump. Kwa hiyo ni wazi kabisa Trump kama vile tukataka kujivua lawama, lakini ni wazi kabisa ni kama vile hataki kumwekea Mrusi vikwazo wala kumuongezea ushuru. Ndio maana sharti gumu ambao anajua hizi nchi za NATO hawawezi kulitekeleza na ambao anajua kabisa wanaofanya hivyo ni rafiki zake. Anajua kabisa Hungary hawezi kuacha mafuta ya Mrusi, Mturuki hawezi kuachia mafuta ya Mrusi wala Slovakia. Ndio akawapa hao masharti kwamba mkiacha ndio na mimi naiongezea Urusi vikwazo. Anajua kabisa hawaachi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba Trump hayuko tayari kuiwekea Urusi vikwazo au hayuko tayari pia kuiongezea Urusi ushuru, japo kashaongezea mpaka washirika wao wa Marekani. Kama nilivyosema mwanzo, Putin ndo kashika mpini vitani, yeye ndo anaongoza, yeye ndo anazidi kuchukua maeneo. Kwa hiyo inawezekana pia Trump pengine anaweza kawa sio kwamba anamuogopa Mrusi, lakini kwa kuwa Trump anataka yeye ndo aonekane kaimaliza hii vita, anaogopa kutibua mambo zaidi. Endapo atashindilia vikwazo, ushuru, maana yake ni kwamba atavunja ile mihimili ya maongezi ya kidiplomasia kati yao na Putin, atavunja. Kwa hiyo anaona kabisa kwa sababu Putin anataka kuimaliza hii, amini Trump anataka kuimaliza hii vita kwa maongezi. Akimkomoa Putin kwa ushuru na vikwazo, ina maana atavunja yale, yani hata yale maongezi mazuri ambayo wamekuwa wameyaanza yatafifia. Kwa hiyo kuna uwezekano hataki kuvunja mahusiano ya maongezi ambao wameyaanza na Putin. Ndio maana pengine hataki kutibua kwa kuweka vikwazo. Kwa hiyo ndio hayo ambayo yanaendelea sasa hivi. Mwisho wa siku Trump anaweza akaacha mambo, akanawa mikono, akawa wenyewe wamalizane, maana ni matatizo ya bara la Ulaya, akawachia wamalizane kivyao, na hapo ndipo Ukraine itakapozidi kuchukuliwa maeneo yake. Mimi ni Rachel Robin, usisahau kusubscribe hapo chini upate video zangu wa kwanza pale tu ninapozirusha. Usipo subscribe utakuwa haupati wa kwanza nikizirusha.